Well, moja kati ya habari ya kimichezo of course ambayo imechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na mmiliki wa zamani wa klabu ya AC Milan Silvio, ambaye pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa Italy, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Sasa nguli huyo wa tasnia ya habari amefariki katika hospitali ya San Rafael mjini Milani leo siku ya Juni 12 mwaka 2023. Silvio alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri zaidi wa Italy ambaye alirejea kisiasa mnamo mwaka 2017 licha ya kuandamwa na kashfa za ngono, madai mengi ya ufisadi na hatia ya ulaghai wa kodi. Silvio alikuwa akipewa huduma ya matibabu tangu mwezi April baada ya kusumbuliwa na maambukizi ya mapafu ambayo yalihusishwa na leukemia iliyoshambulia kwa muda mrefu. Mwaka 2016 alifanyiwa upasuaji na kubainisha vali ya aorta na pia aliwahi kulazwa kutokana na maambukizi ya COVID mnamo mwaka 2020. Sasa Silvio ambaye ni mzaliwa wa Milan mnamo mwaka 1936 alikuwa ni mfanyabiashara kabla ya kuingia kwenye tasnia ya habari, lakini pia Silvio alikuwa ni mmiliki wa klabu ya soka ya AC Milan kati ya mwaka 1986 mpaka mwaka 2017. So it's a sad story kwa wapenzi wa soka, wamempoteza Silvio ambaye of course ni mmoja kati ya muasisi wa katika timu ya AC Milan. Anyways, tuambie kwenye sehemu ya comments unakumbuka kitu gani kuhusiana na kipindi ambacho AC Milan ilikuwa iko chini ya mtu mzima Silvio. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Sport.